Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu kwa malengo yalikuwa ya muhimu sana. Sio kuwa Mwenyezi Mungu akuumba wewe mwanadamu bure bure tu hivi, la, isipokuwa kwa malengo na kwa sababu kubwa. Nayo sababu yenyewe ameitaja yeye Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba wanadamu na majini mimi kwa jambo lingine lolote au kwa kazi nyingine yoyote, la, nimewaumba kwa ajili wafanye kazi ya kuniabudu mimi. Akasema katika aya nyingine, huwa alladhi anshakum fil ardi wastaamarakum fiha, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuleteni katika hii ardhi na akakuacheni muimarishe hiyo ardhi, mdumu katika hiyo ardhi. Akasema kuimarisha ardhi na kuitawalia ardhi na kuitumikia ardhi ni kufanya amali zilizokuwa njema. Sema laiti atafikiria mwanadamu namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema mimi kama ni Mungu kumwabudu Mwenyezi Mungu tu basi nisifanye lolote, nitakula nini, nitavaa nini, nitalala wapi, sitooa, sitofanya nini, itakuwaje? Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ya ayuha nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa amalu saliha, enyi mlo amini, enyi wanadamu, kuleni vilivyokuwa katika hii ardhi ambavyo ni halali ambavyo tumekuruzukuni nyinyi, lakini na mfanye amali zilizokuwa njema. Akasema fahamu, ukifikiria hivyo jua kuwa Mwenyezi Mungu akuamurisha yote hayo, kakutaka ule, uvae, uoe, ufanye kila kitu, lakini pasina kusahau lengo kubwa la kuletwa katika ardhi ambalo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama haya mengine yote unaofikiria wewe, kuoa, si kujenga, si nini, hiyo ni ziada katika maisha yako, ni ziada katika jambo lilokuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu lazima basi uwe na asbabu zinazokuwezesha kula, kunywa, kuvaa, pa kulala. Ya yamekamilika haya, ndipo utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili kumwabudu Mwenyezi Mungu kukamilike, basi zile asbabu zake na njia zake na misingi yake iwepo. Asema ibada njema ndiyo sababu kuu ya kumfanya mwanadamu awe katika hii ardhi ni mwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.